Hiki ambacho alikuwa anakihoji Edo, msingi wake ni kwamba kama GSM ni moja kati ya watu ambao wanatumia huduma kutoka kwako. At the same time GSM ni mdhamini pia, mdhamini wa Young Africans, na wewe ni rais pia wa Young Africans, kwamba kuna namna ni kama kuna conflict of interest na kuna namna GSM na mtaalamu Engineer Hersi kunaweza kuwa kuna influence inatengenezwa. Ndio msingi wa hoja au swali ambalo alikuwa ameliuliza Edo.
Very good question. Na hicho hapo ndio nilipokuwa nataka sasa twende hapo. Kwa nini nataka sasa twende hapo? Kwanza kuna hao wazungu wamekuja na neno linaloitwa conflict of interest. Hem, tulidefine hili neno.
Yes.
Conflict of interest ni taasisi mbili zinazofanya biashara moja zikakutana kwenye biashara hiyo na kukawa kunalazimika kuwa kuna ushindani. Ndio maana ya conflict of interest. Yaani mimi nafanya kazi ya maji, Oscar anafanya kazi ya maji, halafu sasa hizi taasisi mbili zinazofanya same business zinatakiwa ziende zikacompete kwenye hiyo biashara. Sasa kinachoonekana pale ni kwamba ushindani sawa wa kibiashara ndio unaotakiwa. Na ukikosekana huo ushindani sawa unaweza kusababisha conflict of interest. Kwamba mimi niko kwenye upande mmoja nafanya decision na Oscar anauza maji na mimi nauza maji, alafu mimi niko kwenye board ambayo inatakiwa iapprove hiyo biashara ya maji.
Ya maji.
Umeshaona? Hapo ndo inapotokea bwana, jamani, engineer ana conflict of interest kwa sababu yeye anafanya biashara ya maji, Oscar anafanya biashara ya maji, lakini end of the day yeye anatakiwa afanye maamuzi kwenye hiyo biashara ya maji. Hapo ndo inapotokea hiyo conflict of interest. Sasa tuje kwenye Young Africans na nafasi yangu na GSM. GSM hana biashara inayoendana na ushindani ambao sisi tunaofanya kwenye football. Yeye anafanya biashara zake nyingine tu. Interest yake kubwa itakuwa anataka kutangaza bidhaa kwenye brand ya Yanga, ambayo ndio kilio chetu sisi Young Africans na football ya Tanzania inatafuta watu wanaoitwa sponsors.
Ni kweli.
Hicho ndo kilio cha mpira duniani, kwamba nani anakuja kuweka fedha kwenye football. Sisi yule hatumtem kama ni competitor wa biashara ya Young Africans. Sisi tunamuita kwa mikono miwili, njoo, njoo, aje afanye kazi na sisi. Kwa hiyo if you have someone ambaye, kwa mfano mimi kama Hersi sasa nimekaa kwenye bodi ya Yanga, nikawa na influence ya kumleta mtu aje kufanya biashara na Yanga, maana yake sileti conflict of interest, naleta biashara.
Lakini kinachozungumzwa Hersi.
Subiri hapo hapo, ngoja tuende taratibu, ngoja kabla utazungumza. Yaani nataka tulielewe hili. Conflict of interest ni kama kungekuwa kuna competitor wa GSM na yeye anataka kuleta biashara, halafu mimi sasa natakiwa nifanye maamuzi against the two of them. Tungesema hapa engineer anaweza kufanya hizo figisu akampa GSM badala ya mtu mwingine. Sisi we can accommodate anyone. GSM sisi tunamuita tena kwa kumbembeleza. Hatumuiti kama mshindani wa biashara ya mtu mwingine yote. Tunamuita kama mtu atakayekuja kusupport football yetu, atakayekuja kusupport Young Africans. Na nataka nikwambie Oscar, kabla hujaenda mbali, kama kuna neema Young Africans wameipata ni kuwepo GSM, lakini kuwepo engineer kwenye management ya Yanga inayoweza kumfanya GSM awe comfortable kuwekeza zaidi na kuisupport hii team. Hiyo ni neema. Na kama wana Yanga wanapaswa kufurahia na kuiombea Mungu, hiyo combination ya GSM na engineer inapaswa iombewe Mungu, tena iwekee ibada maalum.
Hebu toka hapa bwana. Hebu tuache na wewe.
Tufunge siku ngapi?
No.
Hebu tuache bwana na wewe.
Sawa?
Engineer.
Yaani kinyume na hapo nitakwambia ukweli. Kinyume na hapo, ngoja nikwambie.
Uko sawa, uko sawa. Kuna kitu kimoja tu.
Kinyume na hapo, ngoja nimalizie. Kinyume na mimi nitakwambia, mimi na I run Young Africans na kamati yangu ya utendaji. Tunaweza tukakwama kabisa, na inatokea every now and then. Mwezi huu, mwezi ujao, mwezi ujao. Tunalazimika tusafiri tupeleke timu South Africa, Morocco, sijui wapi, Algeria kwenda kucheza mashindano. Wakati huo inaelekea kuna mechi ya hizo ya safari, kuna gharama za safari. Wakati huo tuna mshahara hapo hapo. Wakati huo kuna mchezaji part payment ya sign on fee inakuja wakati huo. Sponsorship tunayoipata haitoshelezi hiyo. Unajua tunamkimbilia nani?
Jose.
GSM peke yake. Na nishukuru pia support ya Azam ambao ni wadhamini wetu kwenye upande wa media. They've been doing very well. Saa nyingine haya mambo ya siri sasa ya uongozi, unaomba advance payment.
Yeah.
Bwana embu jamani, mwezi huu niko tied up, naombeni advance. Patrick Kaemela, big up, nakushukuru bwana na management yako ya Azam. Lakini pia SportPesa, mzee wangu Abbas Tarimba, salute.
Hiyo sio conflict of interest. Mzee Abbas Tarimba naye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, wakati huo ni mdhamini wetu, umeshaelewa?
Huo huo.
Ni mdhamini kupitia SportPesa, na yule ni mjumbe wa baraza la wadhamini. Wale ni mabosi wangu mimi. Mzee Mkuchika wananielekeza fanya hivi, fanya hivi. Wale wana mchango mkubwa kuliko hiyo conflict mnayozungumza, kwa sababu Mzee Abbas Tarimba ni mdhamini wetu na yeye. Lakini hakuna ushindani wa kibiashara. They are adding positive energy kwenye taasisi yetu. GSM leo mimi nampigia boss, kuna tumekwama sehemu fulani, tunaomba msaada wako. Na sasa hiyo chemistry kati yangu mimi na yeye na uhusiano ndio inainufaisha Young Africans. Kamati ya utendaji inavyokaa vizuri na Ghalib, anaona hawa anahitaji kwa support, tukikwama tunamkimbilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuweke Mr. Ghalib.
Na
Hakuna conflict of interest. Sisi tunakupenda na tutaendelea kukuombea wewe na wadhamini wetu.
hiyo ina refund au ni anavyojisikia tu.
Ziko terms ambazo tunakubaliana wakati mwingine za refund ambazo ziko genuine na ziko ambazo anazitoa kwa mapenzi yake.
Yeah.
Anaweza kuja kwa mfano juzi pale wakati tunataka kuwashughulikia watu fulani, akasema bwana, akaniuliza bwana president, mna budget kiasi gani ya bonus yenu? Nikamwambia tuna kiasi hiki. Sema hiyo haitoshi. Sawa bwana, naongeza mimi kiasi fulani sana.
Huyo naye gongo wazi sana yule.
Na hiyo ndio imefanya Yanga ifike hapa sasa hivi.
Kuna ubaya gani?
Tuna mifano ambayo tumeiona kwenye baadhi ya vilabu hapa nyumbani na hasa kwenye kipindi cha kufanya transformation. Kama ambavyo unazungumza hapa, kuna gharama nyingi sana kwenye uendeshaji wa club tofauti na kile ambacho watu wanafikiria. Lakini baadaye tumeona timu zikiletewa mikeka kwamba kuna bilioni 50 nimewahi kuspendi hapa, kuna bilioni 60 nimewahi kuspendi. Kwa hiyo mkifika kwenye time ya kuuziana hisa, tumeona kwenye baadhi ya vilabu hata hapa nchini mtu anasema bwana, matumizi yale yote mliokuwa mnaiona ile timu, gharama nilikuwa nimeshatumia, kwa hiyo sasa hivi mimi ni free of charge. Ndio maana tunataka kujua hizo terms za GSM na Young Africans, anasaidia, anaikopesha timu au ni terms zipi ambazo zinaiweka klabu wapi kwenye fedha ambazo anazitoa bwana GSM?
Timu.
Very good question. Na ni kitu kizuri kwa ajili ya maslahi ya Young Africans na public pia. Sisi kama taasisi, kama Young Africans, tuna uwezo wa kugenerate revenue X amount, na mahitaji ambayo yanatulazimu kuyafanya ni Y amount. Tuna deficit ambayo naweza kusema Kiswahili mapungufu yanayotokana na hizo budget. Sisi tunatafuta source zetu kuhakikisha tuna cover hiyo budget. Source nyingi tumeshazitafuta kwa kutafuta sponsors, kama mnavyoona tunakimbizana kila saa, kina Zayana, Ibrahim Samuel wanakimbizana kutafuta hela za wanachama, wanatafuta wadhamini, zinafika X amount. Y amount ndio expenses, bado kuna mapungufu. Kwa hiyo yako mapungufu ya lazima ambayo tunayaomba na yanabaki kuwa kama ni mkopo. Na hii haijaanza leo. Wakati Dr. Msola ameanza ungwe yake baada ya kumaliza mwaka wake wa kwanza ambao na wa pili wa kuijenga timu, akatengeneza mfumo ambao ulipitishwa na kamati ya utendaji ya kwamba itakapofikia tunakwama 100% kwenye baadhi ya maeneo na hatuna resources, tunatafuta njia ya kupata funds katika njia ya mkopo itakayotusaidia kuendesha club. Kwa hiyo yes, wako watu ambao tunawaandikia na kuomba mikopo na ipo katika mfumo sahihi ambao unapitishwa na kamati ya utendaji, na wako ambao wanatupa kama msaada kwa ajili ya kuendesha club. Kwa hiyo mzee, kwa siri ya club hatuwezi kukueleza kiasi gani tumekopa. Elewa ya kwamba kuna a certain amount ambayo tunaipata kama support na kuna sehemu tunadaiwa.
Mnadaiwa kama club.